Jina lake libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
The cherubims and the seraphims cry, holy, holy, holy.
Macherubim na waserafim wanasema takatifu, takatifu.
Amen. I give praise unto the Lord, O Most High.
Ninamsifu Bwana aliye juu mbinguni.
Thank you, Jesus. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesens wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry, and this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu.
Gird up your mind.
Shika akili yako,
Gird up your pure mind.
shika akili yako iliyotakaswa,
Gird up your sober mind.
takasa akili yako iliyotakaswa.
Amen.
Amen.
The lesson is gird up your mind, but I'm just adding these things because this is what you got to do. You got
Yaani haya ni mambo ambayo unabidi ufanye katika kufunga akili yako kwa Yesu.
in girding up your mind, you have to be aware, amen, that you'll be able to fight against the wiles of the devil.
Inabidi ufahamu, uelewe, uweze kupambana na hila za yule mwovu shetani,
Amen. Beat back all his fiery darts.
kumrudishia mishale yake yote anayokurushia wewe,
Amen. And knowing what the will of the Lord is.
kujua mapenzi ya Mungu ni yepi.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And girding up your mind that you can say in the scripture that I may know him
Ukasema kwamba ninamfahamu
and the power of his resurrection.
katika nguvu ya ufufuo wake.
Amen.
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 Praise the Lord. Turn your Bibles to Matthew, the 22nd chapter,
Mathayo 22
and we will read from verse 37 through 39. Read those, please.
37 mpaka 39. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
God wants your all in all.
Mungu anataka yote katika yote.
He wants your everything.
Anataka vyote vya kwako.
He don't what he said, I'm a jealous God. I don't want to share you with nobody.
Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki kukushare wewe na mtu yeyote wa kitu chochote.
Amen. He shared his glory with no man.
Hawezi kushiriki utukufu wake na mtu yeyote.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. He said, I'd rather that you be hot or cold.
Ni afadhali uwe moto au baridi.
If you are lukewarm, or if you're in between, if you're riding the fence between the world and the church,
Kama wewe ni vuguvugu au uko katikati, yaani uko kwenye fence katikati ya huku dunia, upande wako huu na huku mguu mwingine huko kanisani, atakutema nje, atakutapika.
I will spew you out. I will spit you out. I'd rather for you to be hot or cold.
Ni afadhali uwe moto au baridi.
Too many are lukewarm.
Wengi sana ni wavuguvugu,
And in the process of being lukewarm, they compromise the word of God,
na katika kuwa vuguvugu wanachakachua neno la Mungu,
being disobedient and reprobate concerning the faith.
wanakuwa wanakosa wenye utii katika neno la Mungu.
I know what I'm saying is true. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They say right is wrong and wrong is right.
Wanasema sawa, haki ni makosa na makosa ni sawa.
And they make up their own law. They make up their own word to, hallelujah, coincide with their hidden agenda.
Wanaenda na maneno, yani injili yao kuenenda na ajenda zao za siri,
Their hidden agenda to glorify themselves using the name of Jesus.
yaani wakijitukuza wao wenyewe, kujijengea umashuhuri kutumia jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I know what I'm saying is right because Jesus witnessed of it, the apostles witness of it, these false apostles, these false prophets, these false, false people.
Yaani wote hao wanasema kweli.
Amen.
Amen.
I know the Bible is right
Najua Biblia ni kweli na mwingine ana makosa.
and somebody's wrong. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 38, it says, the Lord said, and this is the first of the great commandments. And the second is likened unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself. We know we got neighbors that are just plain out rotten.
Tunajua kuna majirani ambao yani ni wabaya tu, ni waovu,
Nasty, mean, but God said love.
ni wakatili. Mungu anasema tuwapende.
We ask God to have mercy on We pray for their soul.
Tunaomba Mungu awarehemu. Tunaombea nafsi zao.
When they're sick, we send a prayer for them.
Wakiugua tunawaombea.
They may not appreciate it.
Wanaweza wasithamini.
They may not care. They may even tell you, keep your own prayer.
Wanaweza kukwambia kaa na maombi yako, sikuomba uniombee.
I ain't asked you to pray for me. You ain't got to pray for me. Pray for them anyway.
Waombee hivyo hivyo tu.
Because the heart that God gave you is not the heart that they have.
Mungu aliyekupa moyo huo sio Mungu ambao wamewapa, yani moyo walio nao.
God didn't give them that heart. They decided to keep that heart.
Mungu hakuwapa huo moyo, wameamua kuwa na moyo huo tu wao wenyewe.
They don't have a tender heart. They have a flesh. They have a hardened heart. Their hearts are hardened.
Wameamua kuwa na mioyo migumu wao wenyewe tu.
Amen.
Wameamua hivyo. Amen.
But they don't have a fleshly heart of love.
Hawana moyo wa upendo.
Amen.
Amen.
Their conscience, their mind just tell you, hate, hate, hate. You say, well, why do you hate them? I just don't like them.
Akili zao ni kuchukia tu.
I just don't care.
Wanasema tunawachukia, sijali.
That's what they made up in their mind to do.
Ndio walichoamua kufanya.
That's what they made up in their conscience to be.
Ndicho walichoamua kufanya katika nafsi zao.
We have to be careful when it comes to the mind and the type of decisions that we make.
Inabidi tuwe waangalifu sana kwa maamuzi tunayofanya.
Hallelujah. A wise young man said something that was wise. He said, choose your battles wisely.
Kuna kijana mmoja alisema mambo ya hekima kabisa kwamba chagua vita vyako kwa makini sana, kwa hekima.
So when you're girding up the loins of your mind, when you're girding up to protect your mind, hallelujah, you have to choose your battles wisely.
Unapofunga kulinda akili zako, inabidi uchague vita vyako kwa makini.
You know what? It comes a time you may have to retreat.
Kuna wakati inabidi ujitoe kwenye vita, urudi nyuma.
Things could be so overwhelming that you have to leave.
Mambo yanaweza kawa yamezidi mno, inabidi uondoke.
They sought to throw Jesus off a cliff,
Unaona, wakati walitaka kumrusha Bwana Yesu juu ya jabali,
but he left their presence because it wasn't his time to die.
alitoa wakati ule, hakuwa wakati wake kufa.
Jesus showed up in various places. They said, how is it this man, he show up and nobody know when he's coming?
Yaani watu walishangaa Yesu alikuwa anatokea tu sehemu zingine, wanajiuliza mbona huyu mtu ametokea, hatukujua anakuja.
He come and go as he pleased.
Anakuja na kuondoka anavyopenda.
Amen. We have to, it's a time and place for everything.
Amen. Kila kitu na wakati wake.
A time to live, a time to die, a time to laugh, a time to cry, a time to be intimate, a time not to be intimate.
Wakati wa kuishi, wakati wa kufa, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kuwa na mume wako na mke wako, na sio wakati wake.
You'll find that in Leviticus, but you can apply that to your life.
Walawi. Unaweza ukaenenda hivyo kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And let us read, hallelujah, Philippians 4 and 8.
Wafilipi 4 sura ya 4 mstari wa 8 na 9 inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Philippians 4th chapter, verse 8 and verse 9. Thank you, Lord.
That's
Finally,
8 and 9.
8 and 9.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen. Finally, my brother, whatsoever things that are true, whatsoever things that are honest, whatsoever things that are just, that are right, whatsoever things that are pure, which are clean, whatsoever things which are lovely, those things that are good, whatsoever things that are good, of good report, amen, a good testimony, hallelujah, or things that have been done, hallelujah, that benefit many.
Amen. Amen. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Right. Mm-hmm. Hallelujah. Mm-hmm.
If there be any virtue, if there be any healing,
Yes. Mm-hmm.
and if there be any praise, think on these things with your mind.
Yes.
Think on it.
Na ufahamu yako
Whatever's good, whatever's holy, whatever's righteous, hallelujah, the good things of God, that your joy be full.
yaliyo mema, matakatifu, yako sawa, mambo mema ya Mungu, furaha yako iwe kamili.
That you could, hallelujah, the songwriter said, when I think of the goodness of Jesus
Mwimbaji anasema akifikiria wema wa Yesu na yote aliyonitendea, nafsi yangu inasema haleluya, Haleluya.
and all that he's done for me, my soul cries, hallelujah, Hallelujah. Your soul should cry, hallelujah.
Nafsi yako inapaswa iseme, ite haleluya.
Amen.
Amen. Huo ni wimbo tunaimba.
Miracles have been wrought in our lives.
Miujiza mingi imefanyika katika maisha yetu.
I'm not the same as I used to be.
Sio mimi kama niliyekuwa zamani.
People will come to you and say, hey, they look at you before you got saved, and they enjoyed your company because they might have enjoyed my company because I act a fool.
Watu wanakuona kama ulivyokuwa hujaokoka. Nilikuwa nafurahia. Labda nilikuwaga na tabia sio za, nilikuwa napenda sana kusema jokes, mzaa sana, kuchekesha watu.
I told a lot of jokes. I might have went out and with them in the club and might have drunk or did some things.
Nilikuwa naenda nao na yani kunywa pombe au kwenda kwenye klabu na vitu kama hivyo.
But now that they see that I'm saved and I have a testimony, away with you.
Sasa hivi kinaona nimeokolewa, wanasema hawataki kusikia habari zangu.
Oh, man, I ain't deal with this. He gonna turn in them holy rollers.
Wananikwepa kabisa.
He's a holy roller now.
Yaani amekuwa mlokole huyu, wanaita holy roller.
What's wrong? I'm going to be holy and keep rolling in Jesus.
Nitakuwa mtakatifu na nikiendelea kuroll in Jesus.
Amen. Hallelujah. And in doing so, I'm going to be saved.
Wanawatania ni holy roller. Kwa kufanya hivyo nitaendelea kuwa nimeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And holy rollers and this and that. You know what? We want you to be a holy roller to live and be saved and go to heaven with us.
Tunataka na wewe uwe mlokole kama sisi, tuende mbinguni pamoja.
Amen.
Amen.
Not rolling on some skates, but rolling in the Word of God.
Sio kutumia skateboard hizi zenye matairi, bali una roho kwenye neno la Mungu na roho wa Mungu.
In the Spirit of God. Hallelujah.
Haleluya.
Hey, hallelujah. I want to take a ride with Jesus.
Nataka kutembea, kusafiri na Bwana Yesu.
Praise God.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Think on these things.
Semea mambo haya.
Those things which ye have brought, those things that you have learned and received and heard and seen in me,
Yale mambo uliyojifunza na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona ndani yangu, mtumishi wa Mungu anasema,
and the God of peace shall be with you.
na Mungu wa amani atakuwa nawe.
Hallelujah. Those things that you learn from me, that you learn from me and Evangelist Sims,
Mambo uliyojifunza kutoka kwangu na mimi na
that you learn maybe from your pastor or other people that are saved,
sisi, yani kutoka kwa mchungaji wako, watu wengine waliookolewa,
and that you receive, and hallelujah, with your mind, with your clean mind, and that you heard with your ears.
kwamba ukapokea na akili yako iliyo safi, umesikia kwa masikio yako.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia, sikia neno la Bwana.
But not just to be a hearer of the word, but a doer.
Sio tu msikilizaji bali mtendaji.
And those things are what you've seen with your eyes.
Mambo uliyoyaona kwa macho yako,
Amen. The miracles of God, the healings of God, and how God has changed lives,
miujiza ya Bwana, uponyaji wa Bwana, Mungu alivyo, Bwana alivyobadilisha maisha.
and how so many have been blessed just by calling on the name of Jesus.
Wengi waliobarikiwa kwa kuita tu jina la Bwana,
Amen. And that God and the God of peace will be with you.
na Mungu wa amani atakuwa pamoja nawe.
If you do those things, God will be with you.
Fanya hayo, Mungu atakuwa nawe,
For he says, and he promised, I will never leave you nor forsake you.
na ameahidi, sitakuacha wala sitakupungukia,
And I will be with you until the end of the world, the end of time, and beyond.
nitakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari. Amen.
But to never leave someone forsake me is to be with them always.
Kutokumwacha mtu ni kuwa naye daima.
Amen.
Amen.
Thank you, God, for your promises.
Asante Bwana kwa ahadi zako.
Thank you, God, for your word.
Asante kwa neno lako.
God is truly a good God.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Amen. Let's continue to worship the Lord in spirit and in truth.
Tuendelee kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Let's continue to stay in his word. Let's continue to stay before God with prayer and fasting and supplication,
Tuendelee kukaa mbele za Bwana kwa maombi na kufunga,
making our requests known unto God.
tukienda kuomba haja zetu mbele za Bwana.
Let's continue to walk in the beauty of holiness.
Tuendelee kutembea katika utakatifu.
Amen. Let's continue to be saved.
Tuendelee kuwa tumeokolewa.
Amen. I pray that the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore.
Naomba neema za Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nasi leo na hata milele, katika jina la Yesu.
Hallelujah. In Christ Jesus, world without end.
Bila yaani ulimwengu usioisha, ufalme wako usioisha, kwa jina la Yesu, amina.
Amen. In Jesus' name, amen. This concludes our lesson.
Hapo tumefika mwisho wa somo letu.
Hallelujah. Gird up your mind.
Funga akili zako, nenda na Bwana Yesu, uwe na amani.
Go with God. Peace be unto you.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.